Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Katika hili somo letu la leo, nataka kuwafundisha tensi ambayo inaitwa present perfect continuous. Present perfect continuous. Kwanza kabisa, hilo neno present kwa Kiingereza ni wakati huu. Ukitaka kusema wakati huu, yani sasa hivi, kwa Kiingereza ni present. Perfect, hilo neno perfect kwa Kiingereza na katika mada ya kujifunza Kiingereza, perfect ni kitu ambacho kimekamilika. Na continuous, hilo neno la mwisho continuous, ni kitu ambacho kinaendelea, kitu ambacho hakijaisha, kitu ambacho bado kinaendelea kufanyika au kutokea kwa wakati huu. Kwa hivyo hii tense yetu ya present perfect continuous inakusaidia kueleza au kuongea kuhusu vitu ambavyo ulianza kufanya zamani na bado unaendelea kuvifanya kwa wakati huu. Kwa mfano, ukitaka kusema labda nimekuwa nikiimba kwa muda mrefu, au nimekuwa nikiongea Kiingereza sana, au nimekuwa nikienda kwa daktari tangu mwaka jana. Hapo umeongelea vitendo ambavyo ulianza kufanya zamani na bado unaendelea kuvifanya kwa wakati huu. Hii ndiyo tensi ya present perfect continuous. Sasa tuangalie mifano mingine ili tuweze kuelewa zaidi jinsi ya kutumia hii tensi yetu ya leo ya present perfect continuous. Karibuni sana. Ukitaka kutumia hii tensi yetu ya leo ya present perfect continuous, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza kabisa, inabidi utumie maneno have been. Have been. Have been manake ni nimekuwa, yani nimekuwa nikifanya kitu fulani. Have been. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili, inabidi utumie herufi ing mwishoni mwa kitendo chochote ambacho umekuwa ukifanya. Kwa mfano, kitendo cha kuimba kwa Kiingereza ni sing. Sing. Nikitaka kusema nimekuwa nikiimba kwa muda mrefu, kwa Kiingereza nitasema I have been singing for a long time. I have been singing for a long time. Hapo tunaona kwamba tumetumia, kwanza kabisa tumetumia have been, have been, na pia cha pili ni kwamba kwenye kitendo chetu cha kuimba sing tumeweka herufi ing mwishoni mwa hilo neno sing. Kwa hivyo sing inabadilika kuwa singing. I have been singing for a long time. Nimekuwa nikiimba kwa muda mrefu. I have been singing for a long time. Pia ukiwa unamwongelea mwanamke, mwanaume au kitu ambacho hakina jinsia, have been inabadilika kuwa has been. Ukitaka kusema amekuwa akijifunza Kiingereza, ukiwa unataka kumwongelea mwanamke, mwanaume au kitu ambacho hakina jinsia, have inabadilika kuwa has. Have inabadilika kuwa has. Nikitaka kusema mimi nimekuwa nikijifunza Kiingereza, nitasema I have been learning English. Lakini nikitaka kumwongelea mtu mwingine, labda yeye amekuwa akijifunza Kiingereza, nitasema She has been learning English au he has been learning English au it kama ni kitu ambacho hakina jinsia, it has been learning English. Kwa hivi viwakilishi vitatu, she, he na it, have inabadilika kuwa has. Haya, sasa tuangalie mifano mingine ili tuweze kuelewa zaidi jinsi ya kutumia hii tense yetu ya leo ya present perfect continuous. Kwenda kwa Kiingereza ni go. Go. Nikitaka kusema nimekuwa nikienda kazini, kwa Kiingereza nitasema I have been going to work. I have been going to work. Kuja kwa Kiingereza ni come. Come. Nikitaka kusema umekuwa ukija nyumbani, umekuwa ukija nyumbani, kwa Kiingereza nitasema you have been coming home. You have been coming home. Kukaa kwa Kiingereza ni sit. Sit. Nikitaka kusema amekuwa akikaa ndani siku nzima, amekuwa akikaa ndani siku nzima, na naimwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he has been sitting inside all day. He has been sitting inside all day. Kusimama kwa Kiingereza ni stand. Stand. Nikitaka kusema amekuwa akisimama kwenye mstari, amekuwa akisimama kwenye mstari, na naimwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she has been standing in the line. She has been standing in the line. Kutembea kwa Kiingereza ni walk. Walk. Nikitaka kusema amekuwa akitembea polepole, amekuwa akitembea polepole, na naongelea kitu ambacho hakina jinsia, kwa Kiingereza nitasema it has been walking slowly. It has been walking slowly. Kupika kwa Kiingereza ni cook. Cook. Nikitaka kusema tumekuwa tukipika mandazi, tumekuwa tukipika mandazi, kwa Kiingereza nitasema we have been cooking mandazi. We have been cooking mandazi. Kuzungumza kwa Kiingereza ni talk. Talk. Nikitaka kusema wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu, wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu, kwa Kiingereza nitasema they have been talking for a long time. They have been talking for a long time. Kulala kwa Kiingereza ni sleep. Sleep. Nikitaka kusema mmekuwa mkilala kila siku, mmekuwa mkilala kila siku, kwa Kiingereza nitasema you have been sleeping every day. You have been sleeping every day. Kula kwa Kiingereza ni eat. Eat. Nikitaka kusema nimekuwa nikila matunda tangu jana, nimekuwa nikila matunda tangu jana, kwa Kiingereza nitasema I have been eating fruits since yesterday. I have been eating fruits since yesterday. Kutizama kwa Kiingereza ni watch.
Watch. Nikitaka kusema umekuwa ukitizama mpira tangu asubuhi, umekuwa ukitizama mpira tangu asubuhi, kwa Kiingereza nitasema you have been watching football since morning. You have been watching football since morning. Kusikiliza kwa Kiingereza ni listen. Listen. Nikitaka kusema amekuwa akisikiliza mziki mzuri, amekuwa akisikiliza mziki mzuri, na nayemwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he has been listening to good music. He has been listening to good music. Kufanya kazi kwa Kiingereza ni work. Work. Nikitaka kusema amekuwa akifanya kazi haraka, amekuwa akifanya kazi haraka na nayemwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she has been working fast. She has been working fast. Kuangalia kwa Kiingereza ni look. Look. Nikitaka kusema tumekuwa tukiangalia bahari, tumekuwa tukiangalia bahari, kwa Kiingereza nitasema we have been looking at the ocean. We have been looking at the ocean. Kuchukua kwa Kiingereza ni take. Take. Nikitaka kusema wamekuwa wakichukua karatasi, wamekuwa wakichukua karatasi, kwa Kiingereza nitasema they have been taking paper. They have been taking paper. Kupata kwa Kiingereza ni get. Get. Nikitaka kusema mmekuwa mkipata msaada, mmekuwa mkipata msaada, kwa Kiingereza nitasema you have been getting help. You have been getting help. Kupenda kwa Kiingereza ni like. Like. Nikitaka kusema nimekuwa nikipenda picha zako, nimekuwa nikipenda picha zako, kwa Kiingereza nitasema I have been liking your pictures. I have been liking your pictures. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia hii tensi yetu ya leo ya present perfect continuous. Tensi ya Kiingereza ambayo inakusaidia kuongelea vitu ambavyo ulianza zamani na bado unaendelea kuvifanya hata kwa wakati huu. Natarajia mmefurahia sana hili somo na mmejifunza mengi. Kama umependa hii video, usisahau kunipa like na pia kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kujenga Kiingereza chako kila siku. Pia usisahau kunifuatilia kwenye mitandao mingine. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema, na mpaka siku nyingine, bye!